Kama ni vikao vya kuwakilisha wananchi, maanake mnatakiwa kuwakilisha kwenye vikao vya maamuzi. Vikao vya maamuzi ni bunge, vikao vya baraza la madiwani, vikao vya kamati ya fedha na kikao vya ushauri cha wilaya na mkoa. Yaani ni mbunge ambaye labda hajui majukumu yake ndio anaanza kusema siendi kwenye RCC na kikao cha kamati, kwa sababu anajua ndio kikao ambao kinakwenda kupanga maamuzi ya jimboni kwake. Cha kamati ni cha taifa, yaani unaenda kwa ajili ya taifa, lakini hichi unakuja kwa ajili ya mkoa wako, kwa ajili ya jimbo lako, unaenda kupanga mambo yako. Sasa hivi, na ndio maana hata sisi tuliwavumilia kwamba tuwasubiri ili mje mshiriki, mlete mawazo ya wananchi, vipaumbele vya wananchi kwenye kikao hichi. Tukishaweka hapa, vikienda kwenye kamati bungeni vinapita, hata useme pale utasema ni kwa ajili nini wananchi wakusikie, lakini cha kubadilisha kinakuwa mara chache sana vinabadilika. Kwa hiyo tuombe sana kwenye vikao hivi wabunge vipeni vipaumbele. Na mimi nilikuwa mbunge, mara nyingi wabunge tunavipa vipaumbele vikao vya bunge zaidi kuliko vikao vya halmashauri wala baraza la madiwani, ambao kimsingi TAMISEMI ndio ina wajibu wa kutekeleza mipango na mikakati ya serikali. Sasa kama huji kushiriki kwenye vikao hivi vya utekelezaji, baadaye tu utasikia huko ugomvi, mbunge na mwenyekiti, mbunge na mkurugenzi, mbunge na mkuu wa wilaya, atasema ananihujumu. Kumbe wewe mwenyewe katika vikao vya maamuzi vya kupanga mipango hiyo hushiriki, wenzako wakipanga, ukirudi unataka wafumue. Hilo tutalisimamia, kitu ambacho hakitowezekana. Kwa hiyo tunaomba sana, na ndio maana tunawapa nafasi TAMISEMI walitoa maelekezo tuvipange vikao hivi tuvipishane na mabunge ili tuwape nafasi mshiriki. Sasa tunapowapa heshima hiyo, na nyinyi ni vizuri muitumie vizuri, na nafanya hivyo kwa sababu ya uzoefu mdogo niliokuwa nao kwenye bunge. Hakuna siku ambayo mbunge hana shughuli, haipo. Ni swala tu ya wewe kusema kipi kipaumbele. Kwa hiyo sasa ni hao waliotoa wawili wameona kipaumbele ni vikao vya kamati kuliko kikao cha bunge la mkoa. Hiyo kwamba hatuwezi kuwaingilia, ila kwamba tukipanga hapa baadaye tusije kusema maamuzi hayo wewe huhusiki, ulikuwa haupo. Hapana. Na tunatarajia vikao vijavyo kwamba wabunge wote watakuwepo, labda tu kama anaumwa yeye. Na nasema hapa kwa sababu katibu wa chama yupo ambaye ndio mwenye wabunge wake. Ni hivyo hivyo hata kwenye waheshimiwa madiwani. Yaani tunakuwa na nguvu tukiwa kwenye vikao na mawazo yenu ni muhimu sana, tunahitaji. Kwa hiyo katibu, ni vizuri wafikishie wabunge wenzako hilo, kwamba tunapanga vikao hivi kwa kuwapa heshima ili tupate michango yenu. Tunajua sio ya kwenu, ndio mahitaji ya wananchi mnao wawakilisha. Sasa msipokuwepo kwenye vikao hivi mnatupa shida kidogo. Tukiamua baadaye tunakuta tena wabunge hawa wanapita huko, utasikia mwenyekiti wa halmashauri ananihujumu, mkurugenzi ananihujumu, hataki kwa kijiji fulani, mimi niliahidi sehemu fulani kitu fulani hawajapeleka hivi. Kumbe wewe hujakuja kuleta kwenye vikao halali. Na nalisema hili linatupa changamoto sana, hasa kwenye ujenzi wa miundombinu ama vituo vya afya au madarasa. Vikao vya mabaraza la madiwani vinaamua kwamba shule ijengwe wapi. Mbunge mmoja anakwenda wizarani, anarudi out maamuzi yote ya vikao kwamba hayana maana. Yaani mbunge mmoja anakuwa ni mwenye power kuliko RCC, kuliko DCC, kuliko baraza la madiwani. Hiyo hatutakubali. Yaani maamuzi yatakapopita kwenye vikao halali tutayasimamia mpaka mwisho. Sio kwamba mbunge tu akienda kule anaamua maamuzi yote kama watu wengine au kama serikali au yaani vikao vingine havina maana. Ndio maana nawaambia ni vizuri tushiriki na ni wabunge kwamba tukikubaliana kwenye vikao, hata kama hoja yako ni nzuri, lakini kikao kimeamua, tusitafute tena njia zingine za kupindua maamuzi ya vikao. Hiyo inatuletea uhasama na inatuletea kutoelewana ndani ya mkoa. Na hili kama serikali tutalisimamia hasa kwenye hivi maamuzi.